Na kwa hivyo nyinyi wabunge saizi mko harakati ya kuchagua IEBC mpya. Selection panel imepublish long list. Wale wata shortlist na kuleta, nyinyi wabunge ndio mtapitisha. Na waomba tafadhali mtafute Wakenya wenye msimamo, wanaotii sheria, wanaoheshimu katiba, wasilete shida kwa nchi yetu. That is what we plead of you. Na wananchi wanamtegemea nyinyi wabunge. Kenyans are enterprising, Kenyans are good. So let's be proud of ourselves and blow our trumpet. Idi Amin aliulizwa siku moja na journalist, "Mr. President, why do you like blowing your own trumpet?" Idi Amin akamwambia, "It is mine. Who do you expect to blow it?" Eh? So blow your trumpet as Kenyans. Kila mahali mkienda, we have a good country. Last week there's an ambassador from one of the Southern African countries. Alikuwa amekaa hapa miaka 6. Amehamishwa na nchi yake anaenda Asia. Lakini alikuja kwa ofisi yangu akaniuliza, "Baba, nisaidie. I want permanent residence in Kenya. Ninunue property hapa, hata nikienda wapi, nikirudi nakuja Kenya." That is the good country we have. Na unaona watu wanazungumza tu maneno yenye haieleweki. Nyinyi wanasiasa, style up and make our country as great as it can be. Tumeona juzi rais wetu ameshikana na kiongozi wa ODM, former Prime Minister Raila Odinga. Na nikaona kwa magazeti ingine wakasema, "Oh, Weta alikuwa wapi? Sijui Musalia alikuwa wapi?" Nataka mjue wabunge, the committee of our leadership in our team that sits to decide these heavy things, the convener ni Papa wa Roma. Mama anaweza kuwapigia watoto chakula, aweke kwa meza, akae kwa jikoni, wakule wamalize, akuje kutoa vitu. Ama si kweli? Sio lazima akae kwa meza ndio chakula iliwe. Bora umetengeneza chakula mzuri huko kwetu Busuma na Ingoho, ikiweka kwa meza, basi kila mtu anafurahi. Kwa hivyo sisi zote vile wabunge wamesema hapa, we want a united Kenya. Hata katiba yetu inasema Kenya is a unitary state, kuleta watu pamoja, lakini Wakenya tuko pamoja. So tunaunga mkono rais wetu kikamilifu, alete watu pamoja. Wale ambao wanatembea njia yao, mtakutana kwa kura. And hii nchi yetu we play high voltage politics. Ikifika siku ya kura, tunapiga kura, kiongozi anajitokeza. So nawaomba muendelee kumuunga mkono rais wetu. Hata leo nilitakana kuwa naye hapa Annex, lakini nikamwambia kuna kijana Kimaiyo amenialika kwake. And as seniors we should not demoralize these young people. Ningemwambia sikuji, sijui kama angekuja hapa aseme nini, kwa sababu alikuwa ametangaza Papa wa Roma anakuja. Sasa mnaona anakuja peke yake, mtaanza kumshuku kwamba yeye hana heshima kule bungeni. Na nawashukuru nyinyi nyote kwa kujinyima mkuje tusimame hapa. Wenzangu wamezungumzia mambo ya SHA. Unajua kina mama na wabunge, ukienda saa hizi kwa duka ununue kiatu mpya, ukivaa itakufinya mguu mpaka ufikirie you are better off na ile mzee. Unataka uvae ile mzee, mguu imezoea, hii mpya inanifinya inanifinya, but eventually utaona hii mpya is a good shoe because that's why you bought it. Mambo ya SHA, Bwana Wesley, just do your best and make sure you have maximum registration ya watu yako. Hata wale wenzetu wanatuambia tuachane na SHA. Nyinyi mnajua statistics. Number one count in registration ni Nyeri. Number 2 ni Kirinyaga. Number 3 ni Embu. Number 4 Kiambu. Na Mombasa iko number 5. Na ukiongeza wale wanasema hii kitu ni mbaya, mchana, jioni wanaambia watu yao jiandikishe.
Kwa sababu wanajua inaleta pesa kwa hospitali zao na matibabu kwa wananchi. Kwa hivyo tujiandikishe. Wellesley alijaribu kueleza lakini hakueleza vizuri. In the last regime of NHIF, private hospitals were giving services to 20% of Kenyans. Public hospitals were giving services to 80% of Kenyans. But private hospitals were getting 90% of NHIF payments and public hospitals were getting 10%. Na hiyo ndio now corruption fighting back. Kwa sababu corruption will not go down quietly. They are fighting back. Vile wamesema, siku moja inspectors wa NHIF walikuja huko Bungoma. Na kulikuwa na daktari moja mfisadi. Alikuwa akikaa kwa baa anasema, mimi nimetengeneza pesa ya mimi mwenyewe na bibi, nimetengenezea watoto yangu, nimetengenezea wajukuu wangu, sasa natengenezea vitukuu. Pesa ya wizi ya NHIF. Sasa inspectors walipokuwa wanakuja, kwa sababu hospitali yake ilikuwa ina record 100% admission bed occupancy every day from January to December. Sasa aliposikia inspector wanakuja, akakimbia kita manamba wale wanapiga piga kelele watu waingie kwa magari. Kuja nakupa 20,000, pretend you are an admitted patient. Chukua wengine, akajaza manamba kwa hospitali. Sasa inspectors wakakuja wakasema tutakaa hapa for a week. Na unajua manamba are very impatient. Kwanza umemupa 20, ikishakwisha anataka kutafuta ingine kwingine. Sasa ikifika jioni, kila manamba akaamka akasema mimi naenda nyumbani, bibi yangu ananingojea. Wakatoka hospitali kabaki bure. Sasa wakamuuliza hii 100% bed occupancy ilikuwa inatoka wapi? Na wakamfuata wakamnyang'anya hiyo mali yake yote ikarudishwa kwa serikali. Haramu hailali. So let's push to get this country to be a better country.